Kwa majina naitwa Sara Owendi, naishi Ronda, stage Kalewa, karibu Mazembe. Mimi ndio Mama Rodgers Marucha ambaye alidungadungwa visu na akauawa. Na wakati nilipokuwa kwa nyumba, Rodgers alitoka asubuhi. Huwa anaishi Kisii na huwa anakuja tu kutembea, lakini makao yake ni Kisii. Na kwenda kwake Kisii, alienda Kisii kwa sababu ya sini ya hao vijana. Walikuwa marafiki, lakini wakati sasa aliona ajikaisha afanye kazi yake, wakamgeuka. Na si ati ni vijana wenye sijui, ni vijana ambao wamezaliwa na hao pamoja na wamelelewa na hao pamoja Ronda. Wakati mtoto alikuwa kwa nyumba usiku yake, alipiga simu video call kama amelala. Alikuwa anawaambia, ni nini mnaniuliza? Mimi ni mtoto mdogo na ni kijana wa Ronda na tumezaliwa na ninyi. Kuna kitu nimewakosea? Simuache tutengeneze amani. Lakini sasa wakati alitoka asubuhi, akitoka hakuniambia anaenda wapi. Lakini aliniambia simu yangu imepotea mam, uende unireplace line. Baadaye nikishaitwa hata amekufa, nilisikia simu ilikuwa imepotea, alikuwa amenyang'anywa na hao vijana. Na sio vijana wengine, ni Owish, sijui anaitwa nani Owish. Jina yake ya pili sijui ni nani, lakini anaitangwa Owish. Na ni anajulikana Ronda mzima, si atajulikani. Na sio sini ya kwanza kufanya, na sio mtoto mwenye hanijui, na sio mara ya kwanza. Ashawahi shikisha hata pikipiki yangu. Mama yake alikuwa rafiki wangu wa karibu. Tulikuwa tunashirikiana, tunaenda naye mpaka kanisa, hata wazazi wake wananijua. Lakini yeye ndiye alichukua mtoto wangu, wenye walimuona sikukuwa. Akamdanganya, akamwambia kuja uchukue simu yako. Nasikia walimweka kwa gari ya white, ya grey, number plate. Kuna wenye wanajua number plate ilikuwa. Kuna vijana wanajua hiyo number plate. Unless wapigie waniambie, nataka niseme mpaka number plate ya hiyo gari. Vijana wakajaribu kufuata hiyo gari, akaenda. Kwa hiyo gari baadaye nimesikia kulikuwa na vijana 7. Wengine wanatoka Ronda. Sijui nikitaja kwa majina nitakuja kuuawa usiku.
Hawezi uliwa madha.
Lakini wengine wanatoka Ronda. Nilisikia jina kama Jack. Nimesikia Wish ambaye ni master. Kuna babu mwenye askari wanajua na walishuti mkono, ambaye mzazi wake ako Ponda Mali na ako na kisiagi sasa anasiaga na anasikia vizuri sana. Na wakati nilienda kwenye mtoto alikuwa ameuawa na akatupwa, walifanya video call tukiwa na maaskari. Hawakuogopa. Tukiwa pale tujabeba mwili, walikuwa wanajionyesha kabisa, wananionyesha, wanasema wanaua na bado wanaendelea kuua. Wanakuja hivi na machupa, wanasherehekea na visu, wakijionyesha, wako kuogopa hata wakati tulikuwa kwa scene. Kwa hivyo Owish, ninasema Owish, wakati Rodgers alishikwa mara ya kwanza wakidanganya yeye ndio mkubwa wa magenge, na Owish ndiye alikuwa amemnyang'anya pesa. Wakafanya propaganda na maaskari wakashika mtoto wangu, akamweka kwa kesi. Nilienda nikaambia maaskari wakuja wanipe security juu alikuja kwa nyumba yangu na vijana 15, hakuna kitu ilifanyika. Nilipewa tu OP peke yake. Nikaendelea kuishi. Wakati ya matanga ya mzee wangu alikuja na gari Probox kama imejaa vijana, anakuja kufamia aone kama kijana wangu wako. Kijana hakukuwa, alikuwa Kisii. Hii ni Kenya gani tunaishi? Yenye hatuna haki na hatuna kusaidika. Unauawa, hujakosea mtu, unauawa kwa sababu ya kutafuta kwako. Bidii yako inafanya unauawa. Hauna ukoo na mtu, ni Mjaluo ni Mkisii, lakini anakuua. Anataka aonekane yeye ni shujaa, si bibi mnanyang'anyana. Wamenikata mguu, sina mtoto mwingine. Huyo ndiye alikuwa tegemeo langu, nilikuwa naongea na yeye. Owish ndiye ameua Rodgers, na si ati wako na Kurui. Na kuna kijana Msudanese pia, sijui anaitwa nani jina. Huyu Msudanese anaitwa nani?
Naitwa Govana.
Govana. Kuna kijana Msudanese anaitwa Govana. Si ni watu hawajulikani. Hata kuna kijana anaitwa Sami, watu wanajua kwa ground na watu wako huko wanatembea. Wako huko wanatembea na watawekwa huko juu, utasikia wametolewa. Wanashikwa wanatolewa na watu wenye tunajua. Wakishikwa leo wanatolewa. Juzi kulikuwa na sini pale Grogon, walidunga mbaba sahi yako kwa mchanga, na walidunga mchana watu wote wakiona, wakatolewa. Wakitoka kuua kijana wangu hapo Mazembe, walipasua watu vichwa na machupa, walionekana.
Kwa hivyo hakuna vile tunasaidika jamani. Sio watu wamekimbia, wako hata wazazi wako, hata wenye hao wenye unasikia wengine wakikuu unasikia huko wameweka miti ya marungu ati wanangoja wakienda kupigwa. Sisi hatuna haki, hatuna mtu wa kutupigania, hatuendi vita tena. Au wapigane tu, Mungu atawalipa.
Kijana wako alikuwa na miaka ngapi?
25 alimaliza tarehe 24.
Kidogo kidogo tu ma'am. Kidogo tu utatuambia kijana wako alikuwa na miaka ngapi? Pengine alikuwa anajishughulisha na shughuli gani na alienda Kisii lini na alirudi lini? Na pengine kama alikuwa na familia.
Kijana wangu alikuwa alimaliza miaka 25 tarehe 24 hii mwezi.
Angalia mbele.
Na Kisii alikuwa anauza, ako na wine na spirit Kisii yenye alikuwa anauza, na tulikuwa bado tunakuwa tunashughulika na kazi ya kuuza mandizi. Ananiletea nikiuza, anaenda kwa mashamba ananiletea ndizi na viazi tamu, natuma pesa ya analeta nakuja. Wakati alienda Kisii ni wakati walikuwa wamekorofishana na hao vijana, wakati walikuwanga wamemshika wakisema yeye ndio mkubwa wao, alijitoa kwa group. Ukishaingia kwa groups, unajua nikisema groups unajua, ukijitoa kwa ile group hawatakuacha na hawatakange kukuona.
Unaweza ukatuambia ulijuaje kwamba kijana yako ameuliwa? Ni simu walikupigia ama?
Nilikuwa saa 5 usiku, msichana wangu alikuja, nikasikia akigonga kwa mlango, mam, ati Roger ameuawa, juu unajua hana nyumba, analala kwangu. Nikamwambia ati, nikaruka kwa nyumba kuangalia, akaniambia Roger ameuawa ako sewage. Nikamuuliza ulijua aje? Akaniambia nimepigiwa simu na hao huyo Owish mwenye amemuua, akaniambia endeni sewage mchukue mzigo yenu, nimewacha sewage. Na kweli nilienda nikapata mzigo yangu iko sewage, imedunga dungwa visu huku yenye hakuna kuhesabu. Amemwagiliwa pombe kila pahali kwa mwili. Watoto watano, mwenye amekufa ndio mkubwa. Lakini mimi naomba tu justice itendeke. Juu huyu kijana pengine kuna pahali ameshikilia ama kuna mtu anaona. Huwezi uwa mtu uchukue simu zake bado unazitumia kupiga na kuthreaten watu. Na unatembea tu. Ingelikuwa justice iko, hizo simu ziwe zitrakiwa zipate huyo mtu. Mimi naomba justice itendeke. Na hata kama justice itatendeka, Mungu halali. Hata yeye, hata Wish, hata huyo Wish, tuliona wengi wenye walikuwa ronda wakitisha watu, walikuwa naua, walikuwa wanafanya nini, lakini hawako sahi. Huyo Wish hataenda mbali.
Ni kweli.
Maybe huyu mwenye ameua wa Mluya ndio wa mwisho, hata uwa mwingine tena. Amehangaisha ya kutosha. Polisi ni tusaidie isitusaidie, huyo mwenye ameua ndio wa mwisho, hata uwa mwingine. Na aende afanye kazi ya mikono yake, hawache kutegemea mwenye amefanya kazi yake ndiye anaenda kunyang'anya na kutumia watoto wa wengine kwenda kuua watu.
Kwa majina ni Davin Marucha. Mimi ni sister ya Roger. Roger ndo first born, yeye ndo kijana mkubwa. Hiyo siku ilikuwa juzi, sijui date 30.
Date 30.
Hiyo siku tulishinda na Roger juu alinipigia simu asubuhi akaniambia niende Bonde huko kwenye wanacheza boli. Kwenda huko akaniambia jana yake alikuwa na wakina babu walikuwa wamechukua smartphone yake. Sasa alikuwa anangojea, anawapigia anangojea warudishie smartphone. Hiyo ni masaa ya mchana. Tukaenda tukakula lunch tukaachana na yeye. Sasa jioni usiku kitu saa 2 hapo saa 3 marafiki zake wakanipigia simu wakaniambia aje, Davina, Owino amekuja hapa chini Kivumbini wakachukua Roger kwa nyumba ingine hapo inauza chang'aa, wakachukua Roger wakamwenda naye kwa gari ya white. Tujui wamempeleka wapi. Walijaribu kufuata hiyo gari lakini hawakufikia juu walifuata hiyo gari ati Owino wakachukua kisu wakadunga tairi ya pikipiki yenye walikuwa wanafuata nayo gari. Hao vijana ndo wakanipigia simu. Kukaa si tukitoka nje sasa tukijaribu kumtafuta kitu saa 5 ndo mwenyewe akapiga simu. Akaniambia aje, enda uchukue mzigo huko, enda uchukue mzigo huko nini siwe tumeacha huko. Nikachukua namba ingi. Sasa venye alinipigia hivyo sikuelewa amesema nini. Nikachukua namba ya mzee wangu ya Safaricom nikarudi nikapiga hiyo namba amenipigia nayo. Nikamuuliza tu umesema aje? Akaniambia tu ndugu yako tumemaliza, enda huko siwe ufanye nini? Umchukue.
Tukatoka hiyo usiku ikielekea kitu ilikuwa inaelekea saa 6 tukiwa na mzee yangu na gari, tukamtafuta, tukamtafuta, ukweli tukampata, alikuwa amemrusha huko Siwe. Mimi nikatoka, nilikuwa napigia mamangu simu ilikuwa imezima. Nikapigia marafiki zangu. Sasa nilikuwa napigia kila mtu mwenye kwa simu, naambia tokeni nje mnisaidie kutafuta Roger, nasikia amefanya nini, ameuliwa. Napiga tu namba. Nikirudi hivi nikapata wenye nilikuwa nimepigia hapo Ponda, wamefika hapo Ponda. Ndo tukarudi na marafiki zangu na huyu mama mtoto wake. Tukaenda tukaita mama yangu juu tuliambiwa tusichukue mwili mpaka twende station. Ndo nikaenda nikabishia mama yangu gate, ndo akatoka. Tukarudi tukamchukua. Ndo tukachukua Roger, ndo akaletwa mochari.
Mulienda police station gani?
Ronda.
Nyinyi kama familia pengine mnataka nini ifanyike? Juu wenye walifanya hii kitendo ni watu wanajulikana na bado tu wako.
Hakuna kenye atafanywa, si mara ya kwanza, si mara ya pili, si mara ya tatu kufanya hivyo juu.
Tunaomba haki, haki itendeke juu ako na simu. Hata jana amepiga simu ya mtoto wangu, ako na simu zote, na hizo ndio anatumia na kutusi tu nazo.
Tulia tu mami, tulia mami kwanza.
Kitu ya kwanza ako na madharau. Imagine mtu akiwa mtu alafu apige baa simu. Hiyo ni madharau. Alafu waje ni kitu yenye amezoea, si ati hajaishikwa.
Mm.
Hata Roger wetu kushikwa hiyo time ya kwanza ndo aandikiwe sijui mkubwa wa confirm nini. Walikuwa wamekosana na Owino. Owino akapanga kazi ndo wakampigiaga bado simu kwa nyumba. Wakamwambia je, kuja tuongee. Hiyo kuja tuongee wakamvuta Roger akashikwa, hiyo ni mara ya kwanza. Bado this time una amemvuta, ameshajua Roger wetu atumiagi akili. Amwambia bado alikuwa amekosana ndo Roger wetu aende Kisii ajitoe hapa after ameshikwa. Akaenda Kisii akaanza life nyingine. Hata sijui ni ilikuwa hata aende Kisii usiku mpaka akitoka asubuhi aliambia mamangu aje, mama, panga hizi manguo, mimi naona dalili ya kurudi wapi Kisii. Kumbe alikuwa arudi Kisii akiwa maiti. Hiyo siku bado anampigia simu anamuonyesha aje kujia simu yako. Kumbe wanamvuruta bado ndo wakamua, na walimuulia kwa gari. Juu akimtupa hapo atakuwa na damu ama kitu yoyote.
Mm.
Walimuulia kwa gari wakikuja na walitembea wenye walinini walitembea naye akiwa maiti mpaka wakaenda naye bonde kama ameshakufa. Juu kuna wenye walimuona kwa gari alikuwa amekaa ameinama hivi. Wanashangaa kwa nini Roger ashuki kwa gari. Kumbe alikuwa ashakufa juu alimweka kwa kiti afu ameinama hivi. Ndo wakaenda wakamrusha huko. Si mimi namuombea aishi miaka mingi. Aishi.
Mm.
Siwezi muombea ati akufe, una usikufe. Mimi nakwambia tu uishi.
Na pengine polisi huko wanashirikiana kumaliza hii ama wao wako saidia gani?
Hakuna kenye wanashirikiana, hakuna. Ndio maana hata mimi venye nilienda kwa mimi wakiniambia niandike statement, mimi niliambia afisa, mimi siwezi andika statement juu kama ni kushikwa atatoka tu, si mara moja ama si mara mbili. Hizi story ni kitu yenye iko. Na inakuwaga tu kila time Owino ameshikwa, lakini ingekuwa ni Roger wetu ameshikwa, mimi sijui kunaendaga aje, labda yako na connection, mimi nitasema hivyo. Juu Roger wetu akishikwa yeye inakuwa ni kesi kubwa, lakini huyu mwingine hata kotini hafikagi. Kuna time yenye alishikwa mpaka video iko online, hiyo yenye aliua Samba akienda huko. Na bado aje, si alitoka, si alikuja bado. Alikuja, tulimuona ndio huyo amerudi. Mimi hata hiyo siku nilijua anatoka. Ameshikwa sijui wapi na visu na nini.
Mm.
Akarudi. Sasa tutafanya nini? Hakuna kenye tutafanya. Sisi tunamuombea tu aishi juu Roger ashakufa hawezi rudi.
Kumaanisha unasema serikali nini, polisi pia wao pia wanawakava.
Mi pande yangu mi naona hivyo. Sijui, si uko sure, lakini mi pande yangu hakuna justice.
Pengine ndugu yako alikuwa mtu aina gani?
Alafu uangalie kamera.
Ndugu yangu, kwa watu wenye wanamjua, Roger alikuwa na roho safi. Hakuna, kwa watu wenye wanajua Roger, Roger aliishi kusaidia watu kabisa. Hata mkiuliza watu kwa ground.
Mm.
Ati hizo mnasema ati wizi nini kupiga watu, mkichunguza hiyo haikuwa. Roger alikuwa kijana mzuri, roho safi, alikuwa anafanyaga shughuli yake. Na ndo hata atoke hapa, yani alikuwa anavoid mambo mingi, kitu yoyote tu. Alijaribu kwa je, unajua venye alienda Kisii alikuwa peke yake. Sasa wakimvuruta na hakuwa na rafiki. Alijaribu kwaje kurudisha ile urafiki, wanamba hapo ndo wamemuulia. Juu alimuonyesha aje tuna maneno na wewe. Unaona? Lakini mimi niliishi kumkataza. Nikamwambia mtu mwenye ashakuwa adui yako baka amekushikisha umelala station, huyo si rafiki.
Mm.
Usijaribu kuongea na yeye. Lakini unajua Owino aliweka ile uaminifu juu kila mtu mwenye alikuwa rafiki ya Roger anamwambia je, enda uambie Roger si akuja niongeleshe, mimi sina mambo. Kumbe ni ile deal ya kumvuruta karibu. Sasa juu Roger wetu ni yule mtu pia yeye hataki maneno, yeye anataka tu kukaa na watu, yeye aliona hakuna maneno. Lakini Roger alikuwa kijana mzuri. Hakuwa na maneno mingi, si ati ni mchokozi, hakuwa mchokozi. Alikuwa anaishi na watu vizuri kabisa. Siwezi sema kutoka wakosane ni 20 walikosana, Roger alienda Kisii 20. Saizi ako na almost 2019.
2019.
2019 kutoka kina Roger wakosana, jua ni watu walikuwa marafiki.
Roger alikuwa anafanya confirm akiishi Nakuru. Hiyo ni kitu yenye iko, tuwezi sema hapana. Sasa 2019 ndo wakosane ndo waende Kisii. After hapo wamekuwa tu kutoka 2019 ndo huyo ahame aende huko Kisii. Ndo tumeshinda tu tukisumbuana, si mara moja. Kuna time mpaka Roger, yani ilikuwa mpaka Roger wetu hawezi kuja Nakuru kutembea. Ukimwona tu amekuja hivi, kuna time Roger alikuja Nakuru akakaa home. Hiyo siku usiku wakakuja home vijana 15 kwa nyumba. Mama alikuwa anakataa mboga, wakafungua mlango. Aya, akaingia akasema tu kijana tutamuua leo. Mama akajibu akasema je, yani mnakuja mpaka kwangu kuniambia mtaua mtoto wangu? Yani kutoka 2019 tu tunaishi.
Na mkaripoti.
Na nikapewa tu.
Mamangu alienda kuripoti hiyo siku usiku, mimi sikuenda kuripoti. Ulikuwa kupatananga mpaka nao kwa barabara tu kutembea tu hivi, mtu anakurushia tu ile maneno ya ile threat. Lakini sasa aje situwezi ama Nakuru juu sasa ti unaishi tu, hata kama tunaishi na hiyo uoga, wewe unaishi tu juu sasa aje ilifika mahali tukasema aje kenye itakuwa tu ifanyike. Unaona? Kenye itakuwa tu ifanyike. Kutoka 2019 venye walikosana. Na hii mwaka ndo akaanza kujifanya ni rafiki yake ile kumrudisha, watu wanataka kuongea naye hakuna maneno. Kumbe ilikuwa njama ya kumuua.